Na sasa bendera zinapepea nusu mlingoti, na pale ambapo kuna bendera isiyopepea nusu mlingoti, basi kwa sauti hii ya katibu mkuu, bendera hiyo ishushwe nusu mlingoti kama ishara ya kuwakumbuka mashujaa wa haki na mashujaa wa demokrasia. Sasa bendera yetu hii kwa kweli, tunapoishusha nusu mlingoti inabeba ujumbe wa kuwakumbuka mashujaa na ujumbe wa misingi muhimu ya CHADEMA. Wale ambao wamefuatilia historia ya CHADEMA tangu kupata usajili kamili tarehe 21 mwezi Januari mwaka 1993, wakati CHADEMA inaanzishwa na wakina Edwin Mtei, wakina Mohamed Bob Makani na waasisi wengine wa CHADEMA, bendera ya CHADEMA ilikuwa na rangi mbili tu. Rangi za bendera ya CHADEMA zilikuwa rangi ya nyeusi na rangi ya bluu bahari. Lakini baadaye kama sehemu ya mabadiliko makubwa katika chama yaliyohusisha kuandika upya katiba ya chama, lakini vile vile yaliyohusisha pamoja na mambo mengine kuitengeneza upya bendera ya CHADEMA, rangi mbili ziliongezwa katika bendera ya CHADEMA zikiwakilisha sera, ujumbe, misingi, misimamo. Kuliongezeka rangi nyekundu katika bendera ya CHADEMA na kuliongezeka rangi ya blue, ya rangi nyeupe katika bendera ya CHADEMA. Kwa heshima ya bendera zinazopepea nusu mlingoti hivi sasa nchi nzima kama sehemu ya maadhimisho, nitumie fursa hii kuwakumbusha tu Watanzania ambao pengine wengine hawana wasaa wa kupata kitabu cha katiba ya CHADEMA, kitabu cha kanuni ya CHADEMA na kusoma kanuni ya chama ya 1.3 inayoeleza kuhusu tafsiri ya bendera hizo zinazopepea hivi sasa. Muundo wa bendera ya CHADEMA. Bendera ya CHADEMA ina rangi nne kwa sasa, na rangi hizi ziliingizwa katika uzinduzi wa chama upya uliofanyika tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2006 pale ukumbi wa PTA jijini Dar es Salaam. Rangi nyeusi, rangi ya blue isiyokoza kwa maana ya light blue, rangi nyeupe na rangi nyekundu. Na bendera ya CHADEMA ina nembo ya kiganja cha mkono kilichonyoosha vidole viwili katika mfumo wa V kama ishara ya ushindi. CHADEMA ni chama kinacholenga kushinda kidemokrasia na hatimaye kuleta ushindi wa maendeleo ya taifa. Rangi ya bluu isiyokoza katika bendera ya CHADEMA iko juu ya rangi nyekundu kama ishara ya kwamba kama taifa tumevushwa na mashujaa kuelekea jamii yenye haki, na wakati wote CHADEMA imevuka hatua kama chama cha siasa na sasa inasimamia haki. Rangi nyeupe iko mbele ya rangi zote kama ishara kwamba chama kinatanguliza ukweli na uwazi katika nyanja zote. Pia rangi nyeupe imebeba nembo ya chama kwa kuwa ukweli na uwazi ni msingi muhimu sana wa chama. Nembo ya chama iko mbele kama ishara ya CHADEMA kuwa chama kiongozi katika kuchochea misingi muhimu katika kuleta mabadiliko na maendeleo katika taifa. Na rangi zingine zote hizi zimetenganishwa na ukuta mweusi ambao una alama ya T ikiwakilisha kifupi cha taifa la Tanzania. Sasa tafsiri ya kila rangi katika bendera za CHADEMA. Rangi nyeusi ni rangi inayowakilisha watu wa Tanzania. Hii ni rangi ya wazao wa asili wa nchi yetu, ni rangi ambayo inabeba pia falsafa ya CHADEMA ya nguvu ya umma. Rangi ya bluu isiyokoza ama light blue, hii ni rangi ya asili ya CHADEMA, ni rangi ambayo inawakilisha haki, lakini pia rangi hii inawakilisha bahari kama ishara ya maliasili na rasilimali na muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Rangi nyeupe inawakilisha ukweli, uwazi na amani. Hii ndio misingi muhimu ya CHADEMA. Chadema ni chama ambacho kinasimamia uadilifu kwa njia za kidemokrasia. Sasa rangi nyekundu ambayo ndio imetukutanisha leo kwenye kuwakumbuka mashujaa, kwa mujibu wa kanuni ya chama ya 1.3 inatafsiri rangi nyekundu inawakilisha mashujaa na ukombozi. Mashujaa na ukombozi. CHADEMA inathamini historia ya nchi yetu ambayo inawakilisha kumbukumbu ya mashujaa waliotupitisha katika michakato mbalimbali ya demokrasia na maendeleo, ikiwemo harakati za kuondoa ukoloni na mapambano mbalimbali katika mfumo wa vyama vingi. Rangi hii nyekundu wanachadema tunapoivaa au tunaipeperusha ni chimbuko la uzalendo wetu. Kwa pamoja na bendera kupepea nusu nusu mlingoti siku ya leo, tunawahimiza wanachadema, tulishawatangazia siku ya leo mavazi mekundu ya tawale au rangi nyekundu iwepo kama sehemu ya rangi katika maeneo mbalimbali, kama sehemu ya kuwaenzi mashujaa wa haki na mashujaa wa demokrasia. Sasa kwa kuwa haya ni maadhimisho ya kwanza katika miaka hiyo ya toka mfumo wa vyama vingi urejee na toka CHADEMA isajiliwe mwaka 93 mpaka sasa mwaka 2025, takribani miaka yote hiyo, kuna orodha ndefu sana ya watu waliouawa katika mapambano ya kutafuta haki na demokrasia. Kuna orodha ndefu ya watu waliopotezwa ambao mpaka sasa hawajulikani wako wapi katika mapambano ya haki na demokrasia. Kuna orodha ndefu sana ya watu walioumizwa kwa sababu ya mapambano ya haki na demokrasia. Kwa kuwa haya ni maadhimisho ya kwanza, katika hatua ya baadaye tutatangaza orodha ya watu 25 wa kwanza kabisa katika maadhimisho haki ya kwanza, maadhimisho ambayo kwa mwaka huu tumeamua kujikita zaidi kwa watu waliouawa na watu waliopotezwa. Kwa hiyo kutakuwa na tuzo maalum kwa watu 25 miongoni mwa watu waliouawa, watu waliopotezwa. Lakini kama nilivyosema awali, orodha ni ndefu sana toka mfumo wa vyama vingi uanze. Hii ni maadhimisho ya kwanza kabisa. Mwakani itakuwepo orodha ya watu wengine zaidi. Tutaendelea kuwakumbuka hatua kwa hatua, ili damu zao na maisha yao na mateso yao yasipotee bure, yawe chachu ya mapambano ambayo tunaendelea nayo. Inasikitisha tu nikihitimisha kwa mambo mawili tu, mengine pengine tutazungumza katika hatua ya baadaye. Inasikitisha kwamba watawala dhalimu ambao kwa kweli tumewatuhumu kwa nyakati mbalimbali juu ya vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhusika katika utekaji, vyombo vya ulinzi na usalama kutuhumiwa kuhusika katika mauaji. Katika siku ya leo, vyombo vya ulinzi na usalama vilipaswa, kama havihusiki na mauaji, kama havihusiki na utesaji, utekaji, watawala wa nchi hii kama hawahusiki na utekaji, kama hawahusiki na mauaji, walipaswa kwa kweli kuunga mkono kumbukumbu hii ya mashujaa badala ya kuizuia. Leo ilipaswa iwe siku ya jeshi la polisi kujitokeza kueleza kwa umma limefikia wapi uchunguzi wa mauaji ya watu mbalimbali kutokana na mapambano yao ya haki na demokrasia. Jeshi la polisi ipaswa litumie fursa hii kueleza wako wapi watu waliopotezwa katikati ya mapambano ya haki na demokrasia. Lakini jeshi hilo limedhihirisha udhalimu leo na udhaifu leo kwa kushiriki kudhibiti maadhimisho ya mwaka huu. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wapenda demokrasia kote nchini, wapenda haki kote nchini, tunapoadhimisha siku hii, siku ya leo, tuitumie zaidi vile vile, pamoja na kuwakumbuka walioyapata hao ambao waliuawa au waliotekwa, tutumie fursa hii kuhoji vile vile kuhusu hatima ya haki zao, hatima ya haki za marehemu, haki za waliopotezwa na haki nyingine za wahanga wa mapambano ya haki na demokrasia Tanzania. Lakini wakati huo huo tutumie kupeana motisha ya kusonga mbele kwa ujasiri, kwa uzalendo, kwa upendo kwa nchi yetu na upendo kwa wenzetu, kwa heshima ya damu iliyomwagika, kusonga mbele katika mapambano. Na mwaka huu tumechagua mahususi kabisa ujumbe wa no reforms no election, kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi, kama ujumbe mkuu katika maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa wa haki na demokrasia. Nimalize kwa kuwapongeza wote katika maeneo mbalimbali ya nchi ambao toka tuitangaze siku hii ya tarehe 7 ambayo ni kilele, lakini tulisema maadhimisho yatatanguliwa na wiki nzima ya shughuli mbalimbali kutoka tarehe 1 mwezi Septemba. Nipongeze sana maeneo mbalimbali ambayo yameadhimisha siku hii katika siku zilizopita kabla ya siku ya leo ya kilele kwa shughuli mbalimbali, na wale ambao wameadhimisha katika maeneo mengine ya nchi siku hii, siku ya leo. Natambua kwamba wako ambao wamekumbwa na madhila kutokana na maadhimisho ya mwaka huu. Natambua kwamba wapo ambao wamekamatwa mkoani Kilimanjaro wakati wakielekea kwa familia ya Leo Soka. Tunatoa mwito kwa jeshi la polisi kuwaachia bila masharti yoyote kwa kuwa hawajavunja sheria yoyote. Wako ambao wamekamatwa Mbeya nao wanastahili kuachiwa bila masharti yoyote. Wapo ambao wamekamatwa wakiwa wanakwenda kwenye ibada ya haki katika kanisa Katoliki huko Mwanza, nao tunatoa paza sauti kutaka wa